Jinsi Elia alivyotunzwa na nini? Na kunguru. Hiyo iweke. Tunaenda mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni mwanamke wa Sarepta. Mwanamke huyu wa Sarepta, huyu mwanamke unapojifunza historia yake unakuta hakuwa na ukarimu. Hilo ndio jambo la kwanza. Maana Elia alipofika alimwambia mama, mimi nimekuja, nina kiu, naomba maji ninywe. Mama akataka kwenda akamletee maji, maana maji yalikuwa yanapatikana. Akamwambia kabla ya kuleta maji, naenda kanitengenezee mkate nifanye nini? Kesi ya mama na Elia. Mama akasema, bwana wangu, masuala ya mkate, rafiki, samahani, nina konzi moja. Konzi moja kwa Kiha ni kiganza kimwe. Sijui kwa Kisukuma inasemwaje? Kumbe ni yale yale. Oho, mbarikiwe. Tonge si tonge. Sasa sio tonge. Kiganja. Nimebakiwa na konzi. Maana ilikuwa ni konzi ya unga, sio tonge. Konzi ya unga. Naandaa kuni mbili, mimi nile na mwanangu. Ako kawe binafsi. Si nile na mwanangu, halafu tusubiri tufe. Sijui kama hapa mnanipata wana washiriki wa kanisa. Ushokola mnanielewa? Konzi moja nile na mwanangu niishi. Yule mama hakuwa mkarimu. Elia akamwambia, tengeneza hako hako kwanza, mimi nifanye nini? Uniletee. Hivi Elia, unanielewa? Mtumishi wa Mungu, nimekwambia ni konzi. Kuni yenyewe itakapika ni kuni mbili. Anasema nimeona una kuni mbili, lakini naomba kanifanye nini? Kanitengenezee mimi, unipe nile. Kale kamama kalikuwa na akili ya utambuzi. Kakatambua kwamba la, huyu naye ongea naye sio mtu wa kawaida. Hilo ndio jambo la mama lililomuokoa. Akatambua kwamba huu wakati si wakati wa kubishana na huyu mtu, si wakati wa kubishana na hiki kiumbe. Akasema, Bwana, basi ngoja nikatengeneze. Akaondoka, lakini naenda moyo una sita, lakini anasema sijawahi kukutana na sauti hii. Akaondoka akaenda akatengeneza. Alipoweka majini, anachota hiyo konzi, anaona haifai nini? Haiishi. Akampelekea. Elia alipomaliza kula, akamwambia basi nenda kajitengenezee wewe na nani? Na mwanae. Kaimani kamesharudi. Ukarimu. Nini? Ukarimu kaanza kurudi. Mama wa Sarepta akajitambua kabla ya wakati kuharibika. Maana kama angeipoteza ile bahati, alikuwa kweli akapike kale kaugali alafu afanye nini? Afe na mwanae. Lakini alipojitambua akafanya haraka, akatimiza, akajua hapa naongea na mtu. Ndugu zangu, huyo ni mtu wangapi? Watatu. Ngoja twende mtu wa nne. Mtu wa nne ni mjumbe wa Mkuyuni. Mjumbe wa Mkuyuni. Huyo mtu mnamuelewa? Mtu wa Mkuyuni.
Huyu mwanamke wa Sarepta, ngoja niwape fungu. Wape fungu, mtaenda kusoma kwa wakati. Huu ni mwanzo wa kambi, na katika mwanzo wa kambi kuna mambo mengi. Nenda usome Wafalme 17 anzia fungu la kwanza na kuendelea, utapata kisa hicho. Wafalme 17 na kuendelea tampata. Ngoja twende mtu wa Mkuyuni. Mkuyuni, twende kitabu cha Luka 19 fungu la kwanza. Mtu wa Mkuyuni tunakutana na Zakayo. Zakayo walisema alikuwa mtu gani jamani? Alikuwa mtoza ushuru na mtu mfupi. Huyu mtoza ushuru huyu alipoona hana nafasi ya kukutana na Bwana, amesikia habari za Yesu, akasikia miujiza Yesu anayoitoa, akasikiza mahubiri mengi, anaambiwa hajamuona kwa sababu ni mtu hapo. Ni jamani, ni tuli kubwa, TRA wa taifa, ni mtu wa kawaida, ni mtu mkubwa. Akaona hapa mimi ni kung'ang'ana humo, kupishana mabega mabega na kiuno na kiuno ili nimfikie Yesu. Hicho ni kibarua. Kwanza nitajidhalilisha, na pili yawezekana nisifike, maana majitu ya marefu mwisho vitanikanyaga kichwani. Maana kulikuwepo matolo, kulikuwepo na majitu, si ndio Biblia inasema? Majitu yalikuwepo, majitu marefu, mapande ya wanaume. Sasa yeye ni mtu mfupi, wangekarafurukuta humo, wangekanyaga, mwisho mambo yakaharibika. Akasema la, ngoja nikimbie niangalie ramani, Yesu atapita wapi. Alipokwenda akapanda mkuyu, anajua atapitia njia hii, hii njia ya kwenda Tabora ndiko nakopita, nitaenda nikutane, nikapanda mkuyuni nitamuona huyu Yesu, alafu nitatafuta namna ya kumwendea. Zakayo akakimbia akapanda mkuyu. Lakini hizi habari za Zakayo ziko hivi. Yesu alipopita akamwambia Zakayo, yaani afika akainuka akaangalia, Zakayo shuka, leo nitakuwa nyumbani kwako. Zakayo akashuka, wakarudi nyumbani. Alipofika nyumbani, kitu cha maana alichokifanya Zakayo, mtu mwenye dhambi, si mnajua kawaida watoza ushuru. Kwanza ni wangapi waliokuwepo kipindi kile cha kulipa kodi ya shilingi 100? Waliolipa kodi ya shilingi 100? Ya. Ni huyo tu. Na mimi nilipa kodi ya shilingi 100. Hao wanaume mnaowaona walikuwa wanatoroka, wanafunga nyumba, wanatoroka, wanaacha wake zao, wanakimbizwa na shilingi 100 ngapi? Ilipopanda ushuru kaongezeka, si hata mabasikeli wakaanza kutozwa. Walikuwa wanatozwa shilingi ngapi mabasikeli? Kwani zilikuwa zazidi 500? Ni 500, lakini 500 yaani kukurukakara za humu mjini na kila kona iko ndumu, nakuta yu kanakimbia na basikeli mgambo nyuma, wamefukua, jasho linatiririka. Sasa wafikirie watu watoza ushuru wa namna hiyo, ni kukimbizana na watu, kamata, weka ndani mpaka ulipe ushuru. Hata leo nenda kaangalie TRA wanavyobanana na watu wenye magari, wanakimbia, wanakimbizana mpaka ajali zimetokea nyingi. Kwa ajili ya nini? Kazi ya utoza ushuru ndiyo kazi ya Zakayo aliyokuwa nayo. Lakini Yesu alipofika kwake akasema, mkuu, ninajua mimi ni mwenye dhambi, lakini jioni ya leo nataka kuahidi niliye mdhulumu 100,000 tamrudishia mara ngapi? Niliye mdhulumu 50 tamrudishia mara ngapi?
Unadhani watu walitokea hawakutokea? Zakayo akawalipa hela yao yote. Huyo mtu alikuwa ni mtu wa namna gani? Halo. Halo. Zakayo toza ushuru anaamua kuwarudisha. Na hapo lazima, hata kama ulikuwa umedhulumiwa shilingi 500 lazima kaidai, maana unajua hutarudishiwa 500, utarudishiwa elfu ngapi? 2000. Kwa hiyo watu walijitokeza wakaja, na kisha Zakayo akarudisha. Ndugu zangu wapendwa, ninao wapendwa, huyo ni mtu wa ngapi? Mtu wa nne. Tunaenda kumalizia mtu wa tano. Mtu wa tano ni ujumbe kutoka hemani. Ujumbe kutoka wapi? Hemani. Hawa ni wale wakoma wanne. Hawa wakoma wanne walipatwa na njaa wakati Washami wamezunguka Yerusalemu, wakitaka tu mtakitoka waingie wawafute Waisraeli. Na Waisraeli nao kwa ajili ya uoga na nini wakasema hatutoki ng'o, hamtamuona mtu. Sasa wakoma wako huko, si hawawezi kuingia Yerusalemu kwa sababu wana ukoma. Wenye ukoma hawakuwa wanaishi na Waisraeli, yani hawakuwa wanaishi na watu walio safi. Hawa wenye ukoma njaa ikawatandika Yerusalemu, njaa ikafanya nini? Inatandika. Wakajadili wakoma wanne wakajadili, wakasema Yerusalemu tukienda hawana kitu, tukikaa hapa tutakufa. Sasa ni bora tukajisalimishe kwa Washami, kama ni kufa na tufanye nini? Tufe. Au kama ni kuishi wakatuacha huru, watuache huru. Wakoma wakasema naam, tufanye hivyo. Sasa twende muda gani? Twende usiku. Tukienda mchana, wanatufutia njiani, hatujafika wala hatujakuta cha kuokota. Au wenye ukoma wanne wakaanza safari. Mungu akawatumia wenye ukoma wanne. Wengine hawajui wenye ukoma. Poleni ushokola. Wenye ukoma hamuwafahamu. Yaani amekatika miguu hivi, viganja vimekatikia humu au vimekatikia humu, anaenda ni usaa tu huko, anatembelea kisigino tu, kisigino tu, miguu yote imeshakatika, ni vipande. Ndivyo walivyokuwa hawa wenye ukoma. Maana hakuna cha dawa, si kwenda kuwatupa porini tu, wasubiri siku zao wafe. Basi wakati wanajadili na wanaanza safari, ile miguu sio asiye na visigino, kwana anatembea vizuri, anatembea kwa kishindo, singi kiki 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 kiki. Wakati anatembea anasikia Washami wakasikia ni gari nzito zinakuja, tena gari nyingi za vita zinakuja. Kama leo tumesema ni vifaru vinaunguruma. Washami wakasema sikilizeni Waisraeli. Wakisikiliza huku hii wanasikia tu ni mungurumo hatari. Wakisikiliza huku ni hatari. Wakisikiliza huku ni hatari. Wasema hapa tumeshazingirwa sasa, Waisraeli wanatuchapa, wameenda kukodi huko, watatumaliza. Washami wakaamua kuondoka. Wakoma wakaingia. Walipoingia pale, wakaingia kambi la kwanza. Si unajua mtu mwenye njaa hii, wakakuta mkate ni kubwa kubwa, kula hapo, wakamaliza. Wakaingia kambi lingine, wakala. Wakaingia kambi lingine, wakakuta fedha, dhahabu, wakaanza kuchukua.
Wakaenda kuficha. Mmoja wao akawaambia hivi, mnajua ndugu zangu, hapa tunafanya vibaya. Ubarikiwe. Ni ya kwanza.
Mwisho mzee, ya mwisho, ratiba bado haijakaa sawa, ndio maana najikuta nagonga ya mwisho tu.
Tunza muda huyu bwana. Basi ubarikiwe. Lakini siku nyingine, lakini walikoeleza wewe unaacha dakika mbele ili mtu ajaribu namna kupunguza mambo na spidi ya kazi afike kwenye lengo. Ile ulipoteza, usije ukapoteza tena. Basi wale wakoma wakajadili wakasema tunafanya vibaya, tupeleke taarifa kwa nani? Kwa mfalme. Maana haya majamaa yakirudi na sisi hatuna miguu yatatufinyanga, tutaisha. Waliporudi ndio somo linasema habari njema. Leo ni siku ya habari njema. Wakama waliporudisha taarifa, wakawa mfalme akawa na mashaka. Mwisho mzee mwenye na wazee wana maana, wapo wazee wenye hekima, wakamwambia hapana, hatuwezi kuangamia wote, chukua farasi wangapi na wajeshi fulani, wakimbia wakaangalie. Wakaenda kaangalia, wakakuta ni salama na vitu ni bure, wakaja wakachota wakapeleka. Haya makundi matano yote yanatusaidia nini siku ya leo? Tumegusa nyanja tano: matajiri, maskini, wakulima na wafugaji. Wote jioni ya leo wanatufundisha nini? Jioni ya leo nataka uchukue hili. Wanatufundisha kuwa waaminifu mbele za nani? Ukishindwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu, unapoteza uzima wa milele. Maana katika nyanja hizi, moja, hawa wa mamajusi ni watu wa mataifa, lakini walitambua umuhimu wa kwenda kumwabudu mfalme wa Wayahudi. Tena wanajua ni mfalme wa nini? Wa Wayahudi. Na amezaliwa wapi? Uyahudi. Lakini kwa sababu walikuwa na moyo wa kumtambua huyo Mungu, walienda kumsujudia na wakapeleka vitu, wakapeleka zawadi. Leo hii Waadventista wa Sabato, yani tumekanyagwa na ibilisi, hatuna shukurani. Mtu anaweza kamaliza wiki mbili, mwezi, miezi mitatu, akaja mbele za Mungu mikono mitupu. Unataka kufa. Halo, unataka kufa miezi mitatu, na mko hapa tunaangaliana hivi, lakini mnathubutu katika makanisa yenu mlikotoka, mnaenda mikono mitupu mbele za Mungu. Mamajusi watusaidie, maana walikuwa waaminifu na Mungu, walimwamini Mungu kwa elimu yao. Wale ni watu wa elimu, na ndio maana ikawaita watumishi waje hapa watuombee. Kiburi kilichoko kwa wenye elimu, wenye mamlaka, kuzitoa kama zilivyo kwenye posho yao ni mwiko. Wafanyabiashara mnanielewa, wafanyakazi mnanielewa, kwenye mishahara yenu kuitoa kama ilivyo, uifikishe kwa Mungu Mwenyezi aliyetunza uhai wako ni ng'o. Hata kama mungeleta jicho la kanisa, mimi mchungaji sibabaishi, nachoambia kiko hakika. Wamo watumishi hawarudishi kabisa, na wamo watumishi ujanja ujanja hawaileti kama ilivyotoka. Bwana anasema fanya haraka kuwa mwaminifu mbele za Mungu, utabarikiwa. Fanya haraka kurudi machoni pa Mwenyezi Mungu. Mungu amekuandalia maisha. Ndugu zangu wapendwa, tunaenda kipindi kigumu wa nyanja zote. Kwa Elia tumeona kunguru, Amekuwa mwaminifu mpaka kamaliza kazi. Sasa tushindwe na akili ya ndege. Ndege ashinde mwanadamu aliyetengenezwa kwa uzuri wa Mungu ili amche Mungu na kumtukuza, lakini leo sivyo ilivyo. Gani hiyo? Nini inafanyika? Turudi kwa Mwenyezi, atatupokea. Haleluya. Mwanamke mjane awe mfano kwako, maana alibadilika. Rehema kidogo ifungwe kwake. Na wewe rehema kabla haijafungwa kwako, fanya maamuzi moyoni. Unajua umemwibia Mungu kiasi gani kwenye kambi hili. Fanya maamuzi, kaiungame dhambi, Bwana atakupokea. Na kwa sababu tunza muda wangu amenilia muda, naomba niishie hapo. Niseme wale wanaosema jioni ya leo kwamba sihitaji kutokuwa mwaminifu mbele za Mungu, nishindwe na uaminifu wa kunguru, nishindwe na watu wa mataifa, watu wa Arabu waliokuja kumheshimu Mungu. Mimi ni Mwisraeli kiroho, nahitaji kukutana na Bwana. Kama hao watu wapo, wanaweza kusimama tuombe pamoja nao. Na kwenye kambi hili ni kambi ambalo Mungu anahitaji kuchukua, kutoa muujiza wa pekee. Unaona, maana yule Eliya kwa sababu aliwekeza kwa Mungu, aliweza kulishwa na kunguru. Je, wewe utakapokimbia kwenda porini utalishwa na nini? Uliweka wapi kitu ambacho Bwana atakichukua ili akulishe huku utakakokimbia? Hamjui kwamba wakati umefika, watu wa Mungu, tutafika kwenye hatima zilizomkabili Eliya? Na kama unajua ya kwamba upo wakati si salama katika maisha yako ya imani, si salama katika maisha yako ya kiroho, utalishwa na kitu gani? Pale ulipojiweka hazina ndiko itakapokuja kukulisha mahali utakapokuwa. Na kama unatamani kwamba ulishwe na uwezo wa mbingu, sijui Mungu amekuandalia namna gani. Elia aliandaliwa kunguru, sijui wewe utalishwa na nani. Na kama unahitaji ufanye agano na Mungu wako ili ulishwe, wakati tunaoenda kuukabili, unaweza kusonga hapa mbele. Ila kama hutaki kulishwa na Mungu, maana kuna kipindi sio mbali, muda ni mfupi sana, Yesu anakuja. Sasa utalishwa. Elia alilishwa na kunguru, kunguru akamlisha mpaka kijito kikafanya nini? Kikakauka. Ili ulishwe na Mwenyezi Mungu aliyekuweka kuwa hai, ambaye anakufanya pumzi yake iendelee kuwa ndani yako. Anahitajika ulikoweka hazina yako nikatoe ukalishwe. Hazina yako ulikoiweka ukalishwe. Sijui utalishwa na kunguru wa namna gani, sielewi, lakini mbingu zinafahamu. Tunaenda hatari kubwa, tunaenda kipindi kigumu ambacho kama hauwezi kuwekeza kwa huyu aliye hai, maana Biblia inasema mahali mali yako iliko ndiko na roho yako ilifanya nini itakakokuwa. Kwa hiyo jioni ya leo si salama wapendwa, tunahitaji katika kambi hili tuone muujiza.